Walipata wengi, sio mfanya kazi na superstar.
Basi hiyo superstar ndo shatoa nani basi free sio mbaya. Yaani wamejichanganya sana. Yaani wametupa bahati ya pesa hivi hivi. Sababu watu wengi wanatengeza hela huko.
Wakija next time kukuomba sasa mfanye naye kazi.
Basi sirudiagi mara mbili tena. Pale mimi sasa nishapata mwelekeo na mimi mwenyewe wa kutengeneza, watu wamenikubali kutengeza pesa sabini mimi nikae. Bahati arudi mara mbili unajua, ukishaichezea basi. Kwa sababu kama unavyosema na muziki wengi wanakuwa wanafanya mara moja inatokea afu inazimika. Sasa mimi kwa sababu na wananchi wameniomba kila napoenda ofisi yote. Mzee piga chako mwenyewe, piga chako mwenyewe. Sasa nitafanya hivyo, nitaweka fresh, nitafuatilia miendo, nitapata mtu ambaye mdhamini fresh. Tatoa na maana naweza nikapata riziki. Kama Mwenyezi Mungu anaandika nipate riziki kwa njia hii, haina matatizo, yatatoka tu fresh.
Hivi I say unajua mimi nikikaaga nyumbani sasa hivi, nikiingia YouTube nikiangalia ule wimbo, najua kabisa kwamba Baba Diamond kuna riziki ameipata, na najua kabisa kwamba sasa hivi mambo fulani yamebadilika I say. Kumbe da.
Lakini bwana nishaongea ukweli kama kipande sio changu niwapa support hata nao nishaambia kama sijapata kitu. Ni bwana nishazungumza ni free tu moja kwa moja, sijaficha wala nini.
Okay.
Yeah, bwana channel zote nimewambia. Yaani nimewapa tu support tu wale. Sikuchukua hata mbuni moja.
Lakini show zile wakipata wanakuambia.
Ushaniambia si ndio hiyo ameniambia juzi yaani kesho twende Dodoma, mimi nimewatolea nje. Nimeambia nende sasa na kule Dodoma hawezi watu wataenda kuangalia wanataka naje kuniangalia mimi. Sasa kivumbi ndio kitachopatikana hapo sasa.
Sasa je, mfano ungeenda huko alafu kwenye show watu wangejaa sana na hela zingepata, si ungepata hela?
Tatizo sio kupata hela. Sasa tatizo kwanza nataka kunicheza mchezo utoke hapa kwanza hata support kidogo ya mimi na familia bana. Mimi mtu mzima si unaelewa. Sasa niondoke tu kuondoka hapa nyumbani sasa kitu chochote wala nini. Twende huko watu watakaa mlangoni watu wako wetu na sisi mahesabu haya sasa hiyo ya kizamani. Ya mambo ya kizamani hiyo. Yaani sasa hivi mtu bana mtu tunakuhitaji bana. Anza na fungu fulani twenzetu hivi. Hapa nyumbani namuita mama mkiumwa malaria ile ya mboga nini kitokea dharura kubwa mtu anipigia simu na rudi, lakini sikai siku mbili tatu. Lakini nyuma unakuwa nini? Una kitete tena na swala la nyuma, unajua kwako tena la Mungu tena. Sasa unaondoka kwa hujui nini kitachotokea hata watu waje kwenda kule, si unajua kwani watu mara ngapi wanaendaga wanaambiwa waende, afu wanakuja wanadaiwa guest, wanadaiwa la vyakula, wanastopishwa. Sasa alafu niende makamu kama tena mambo ya kustopishwa stopishwa, wanapigwa topo kwa ajili ya labda hela ya kulala.
Na wakati mtu maarufu sasa hivi
No, na kwa sababu kama itakuwa njaa zaidi nabonyeza hapa na hela kula napata tu, haina matatizo. Sema kuna vitu vingine lazima nijishughulishe mwenyewe, sio ile kwa sababu una mtoto kwa sipendi.
kabisa. Vipi sasa hivi simu labda kuna wasanii ambao wanakusumbua kufanya nao collab?
Wengi tu nakwambia, wengi sana. Mpaka nazima simu. Mpaka saa nyingine wanakuja nyumbani kabisa.
Ha?
Yeah, wengi sana.
Wasanii wakubwa?
Wengi sio wakubwa kivile, wadogo wengi wengi wadogo wadogo. Wakubwa kubwa wanakuja kama watatu wanne hivi.
Ha?
Yeah.
Wakubwa ambao tayari washatoaga mangoma wanajulikana. Hawataji.
Haina haja.
Lakini mmekubaliana au kwamba paka kwenye management mpya ndo?
Nimeambia ngojeni kwanza.
Okay.
Niangalie itavyokuwa.
Okay. Sawa sawa. Na la mwisho sasa kwa upande wako wewe kama kwa sababu tayari ushaingia kwenye soko la mziki na tayari bahati nzuri umempata Chada Boy ambaye ni msanii mzuri mkubwa sasa hivi anatamba na nyimbo zake nyingi. Kuna ngoma yake inaitwa Msambwanda, ameenda kila sehemu, Mr Flavor wa Bongo. Hivi mlikutana vipi?
Mtu kishakuwa na shughuli kwa turubai, ujue kila mtu atakuja kwenye shughuli na chakula akitoa kila mtu atakula. Ndio faida ya shughuli. Sasa kama kitu kishafanyika basi kila mtu kama kimekuwa kizuri itakuwa kinafanyika tu.
Ndio maana hata hujapata tabu ya kuimba dudu la yoyo, maana majibu na majibu kikubwa sana yani.
Kivipi?
Kibabe.
Kawaida tu.
Sawa bana. Utakuwa unaandika ngoma mwenyewe au utakuwa unaandikiwa?
Unajua kitu kama hicho hapa kwangu kishakuwa chepesi juu. Naweza mimi nikasema niimbe hivi, akatokea mwanangu, baba tusiende hivi bwana. Hapa tukienda hivi, tukifanya hivi hivi hapa. Alafu sasa nyingine aje akataa yule jamaa project ya mwenyewe akaja bwana fanyeni hivi, kiweka hivi hivi. Yaani kitu kizuri kinatakiwa kuwa na ushirikiano. Inawezekana kwenye msiba akawa ndo baba mwenye msiba uliofiwa ukasimamia turubai, ukasimamia vyakula nini, utasahau hata kuosha maiti yenyewe ikachelewa kutoka.
Hatari.
Inabidi sasa kila mtu uweke pale kwenye kikao, bwana wewe utasimamia turubai, wewe utasimamia chakula, wewe bwana utasimamia wageni waingie. Pale kidogo kunakuwa na unafuu, afu kitu kinakuwa kimoja kinafanyika, kazi inaisha kwa mara moja.
Baada ya kuwa maarufu, mama hawajaanza kusumbua.
Mimi sijakuwa maarufu bado, ndo kwanza naanza.
Huja maarufu au ushakuwa maarufu kabla hata hujatoa wimbo hivi?
Maarufu
Mbona unataka unileta?
vitu vya kawaida tu. Mimi system hizo sina, mambo yalikuwa long time. Sishakuwa watu wazima, tuna familia sasa hivi. Na wakati huu sasa hivi mambo yashapitwa na wakati.
Lakini usumbufu ule upo upo tu au kusumbua. Hana maana tena.
Watu wanaangalia maisha. Sasa hivi watu wanashindana maisha bwana. Sio mambo ya wanawake.
Okay.
Na makamu yangu sasa kubadilisha badilisha nake, afu mimi na watoto itakuwaje? Itakuwa sio vizuri. Sio fair.
Nasha.
Sasa mimi nitakuwa na mshamba wa nini? Kitu gani kigeni kwangu?
Eh?
Kitakuwa na ugeni gani kwangu mimi? Kwa makamu haya, kwa marudio.
Kwa hiyo ni kama marudio.
Labda kama nyema brother man nini.
Sawa bwana. Una neno lipi sasa hivi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa JPM?
Mimi sina lolote ya kuzungumza, naomba tu atuongoze vizuri kama anavyotuongoza. Watetee wanyonge, Mwenyezi Mungu ampe uhai mrefu katika madaraka yake mpaka akimaliza. Mwenyezi Mungu amtilie wepesi tu, tuko na pamoja, tumemkubali.
Okay.
Aendelee na kazi vizuri.
Sawa bwana.
Yeah.
Bwana, kila la heri.
Asante sana.